Naam, karibu tena mtazamaji, hizi hapa taarifa za jukwaa la KTN siku ya leo. Ninaye Salome Njeri pamoja na Esther Amino. Wote Amino ananiarifu kwamba alitamatisha ama alikamilisha mtihani wake wa kitaifa mwaka jana. Kwa hivyo basi amevaa sare tu ili kuweza kujitambua kama mmoja wa wanafunzi katika shule ya Keriko katika kaunti ya Nakuru alikotoka mwalimu Peter Tabichi. Huyu hapa kumbuka alijishindia tuzo mtazamaji, kutokana na kuwa mwalimu bora kote duniani. Hebu sasa tuangazie hichi kifaa, manake mtazamaji naarifiwa kwamba kinawasaidia wale walio na ulemavu wa kusikia pamoja na kuona kuweza kujua urefu wa bidhaa ama vitu. Pengine tutaanza nawe Esther Amino, hebu tufahamishe hichi kifaa, pengine ujuzi mlitokana wapi?
Baada ya kutembea katika shule ya wasioweza kuona, tulipata kuzungumza na mwalimu wao na akatueleza kuwa wanafunzi wale wako na ugumu ikifika wakati wa kupima urefu, ndiposa tukaonelea tukuje na mradi huu.
Naam.
Na katika kifaa chetu vipofu wanaweza kupima urefu, ambapo tumetumia simu.
Naam.
Kuna sauti ambayo itatolewa kwenye simu na hiyo sauti itawezesha vipofu kujua. Vile vile tumetumia screen ambayo itawezesha viziwi watasoma kwenye screen urefu.
Naam. Na pengine Salome, kifupi tu hebu tuonyeshe hichi kifaa kinafanya kazi namna gani ili tuweze kuelewa kwa kina zaidi.
Unapopima unafaa kuwekelea kile ambacho unachopima hapa, alafu mwisho uweze kushikilia na hiki kifaa, alafu utaweza kuzungusha, na baada ya kuzungusha utagundua kwamba urefu unaopima utaandikwa kwenye screen hii na utaconnect na simu yako ambapo tumetengeneza Esamita app, na urefu utaweza kuthibitishwa kwa wasioona kuweza kusikia.
Aha. Aha. Kwa hicho kile kifaa ukiweka pale juu ukizungusha urefu wake unapimwa unakuja kwenye hichi kioo hapa.
Naam, hichi kioo.
Aha, kisha yule ambaye hana uwezo wa kusikia ama kuona, maanake hichi kioo ukishapima inajiandika pale. Mwenye hana uwezo wa kuona atajuaje?
Kwa simu zetu tumeweza kutengeneza Esamita app ambapo ataweza kuguza na urefu ambao unajiandika hapa kwa hiki kioo utaweza kusomwa hapa kwa simu.
Kwa hivyo sauti inatoka, anasikia yule ambaye asiweza kusikia ama kuona.
Naam. Ndio. Yeah.
Aha, na pengine tuseme, manake nimepata taarifa kwamba unaweza keti tafadhali. Nimepata taarifa kwamba mlielekea kule Marekani ambapo mlishindana na zaidi ya wanafunzi 1000 na mkaweza kushinda. Hebu tueleze ilikuwa namna gani, Esther?
Tulipata kushiriki katika mashindano ya Intel ISEF iliyofanyika kule Arizona, na tulitangamana na wanafunzi 2000 na tukashindana.
Naam.
Tulikuwa katika kategoria ya embedded system na tukafanikiwa kuwa nambari ya kwanza katika special awards, tukazawadiwa na UNESCO.
Naam. Aha.
Ndio.
Na pengine Salome, umewahi kuvumbua kitu chingine kama hichi? Mwalimu Tabichi naarifiwa kwamba mmekuwa mkifanya kazi naye katika hili. Hebu tueleze kwa kina zaidi kuhusiana na hili.
Naam. Baada ya mwalimu huo kutuambia kuwa kulikuwa na mashindano ya kisub county, tuliweza kumpelekea kile ambacho tulikuwa tunafikiria, na kwa ushirikiano wake tukaweza kuendeleza.
Naam.
Na mwanzoni hatukuwa tunatumia Arduino programming, lakini tukiendeleza tumekuwa tukienda kujifunza kuhusu mambo na programming, na ndio maana tukakuja na hiki kifaa hadi mahali ambapo tumefika.
Naam. Na huko Marekani mlijishindia nini?
Tuliweza kushinda $2000 ambazo ni 200,000 huku Kenya.
Aha.
Naam.
Na mkapata tuzo?
Ndio.
Lakini nyinyi ndio mliongoza katika hilo shindano.
Naam.
Na pengine manake wakati mwingi tunapata katika ulimwengu ambao tunaishi kwa sasa, inatambulika sana mambo ya sayansi kama haya yanahusishwa sana na wanaume, sio wanawake, wakati ambapo nyinyi mnajitosa katika zoezi kama hili. Esther, hisia zako ni zipi, ama unapata changamoto zozote pengine kutoka kwa wanaume wenzako, vijana ambao mlikuwa mnasoma nao shule pamoja?
Ndio, wakati tulianza huu mradi, kuna wale waliotuambia kwamba hatutawezana nao kwa kuwa sisi ni wasichana na wasichana hawahusishwi sana na sayansi.
Naam.
Na kwa vile walitueleza hivyo, tulikuwa na changamoto kwa kuwaeleza na kuwaambia kuwa hata sisi tunaweza. Na tunahimiza pia wasichana wengine ambao wako nyumbani washughulike na mradi ya sayansi, kwa kuwa pia sisi tulishughulika nao na imeweza kutufikisha umbali huu.
Naam. Kwa hivyo kuna wale ambao wameona Kwa kuzingatia kwamba nyinyi ni wasichana, kwamba hamwezi kwenda mbali na hichi kifaa?
Ndio, kuna wale waliotueleza kuwa hatutaenda mahali popote kwa kuwa wasichana hawapati kufanya vyema katika sayansi. Ndio.
Na Salome, mmetumia pesa ngapi kuweza kuunda hichi kifaa? Kwa kukiangalia, mmetumia pengine bidhaa zipi kukitengeneza?
Mbao tulizitumia ambazo zilikuwa shuleni, lakini kile ambacho tulinunua tu ni Arduino, kwa kuwa unafaa kununua hiyo packet ambao ni 7,000 hivi, lakini kwa hiyo unaweza tumia kutengeneza vifaa vingi. Kwa hivyo haijatumia pesa nyingi, ni kama 300 hivi.
300.
Naam.
Shilingi 300. Na tuseme kwa mfano mmeweza kutengeneza chingine ama ni hichi peke yake?
Kwa sasa tuko na hiki peke yake, lakini tunapoendelea tunaweza tengeneza vingi kama hivi.
Kwa hivyo mmekifanyia uchunguzi, mmejaribu na mtu ambaye pengine haoni, hasikii, na mkapata kwamba kinafanya kazi vizuri.
Na tulikuwa tumetembelea Menengai School for the Integrated System and tuliweza kuwafunza watoto ambao hawaoni na walifurahia sana kwa kujua kuwa kunao watu ambao wanajali yale wanayopitia.
Naam. Esther, Mwalimu Peter Tabichi alijishindia tuzo, alikuwa mwalimu wenu.
Ndio.
Pengine nyinyi kama shule mlipokeleaje tuzo lile ambalo alipokea ama ushindi wake?
Tulifurahia kwa kuwa Mwalimu Peter Tabichi ni mwalimu wetu na ushindi wake ulifanya kututia moyo, ulitutia moyo na ndiposa tukaweza kuendelea na mradi huu.
Naam.
Tulifurahia kwa kuwa aliweza kuiweka shule ya Keriko katika map ya Kenya na pia map ya ulimwenguni.
Naam.
Ndio.
Na pengine kuna mnapanga kuendeleza na uvumbuzi ama kuendelea mambo mengine, kuvumbua mambo mengine kando na hichi kifaa? Salome.
Na tunatarajia kuwa kwa kuwa sisi tunatumai kuwa tunataka kuwasaidia wale ambao wasioona, tutakiachia tu hapa hiki kifaa, lakini tunataka kuja na vile ambavyo tukipata hela tunaweza tukakuja na industry ambayo itakuwa ikimanufacture, ikitengeneza vifaa vingi kama hivi viweze kupelekwa katika mashule ili viweze kutumika na wanafunzi na pia walimu katika kufunzia.
Naam. Na katika shule Salome, manake wakati mingi wakati unafanya kazi kama hii ni kando na masomo ambayo unasoma ya kila siku. Wakati unajihusisha na mambo kama haya ya uvumbuzi, kama kuunda kifaa hichi, je, yanaathiri vipi masomo yako ya kawaida ya kila siku?
Sidhani kuwa yanaathiri kwa kuwa katika kila siku ya Jumanne tunakuwa na club za science mahali ambapo tunakutana na kuweza kushughulikia miradi kama hii, na pia jioni tunaweza tukabaki dakika chache ambapo tunaendeleza mradi kama huu.
Naam.
Kwa hivyo huwa haingilii masomo yangu vile.
Naam. Aha.
Naam.
Na nitakuuliza hili swali Esther, manake baada ya kutoka Marekani mmeshinda, mmepata 200,000 wakati tumemaliza kidato cha 4.
Ndio.
Pengine wazazi baada ya kurudi, manake tumeona kwenye ile taarifa ambayo tumeangazia hapo awali, walikuwa wanashirikiana, walikuwa na furaha, walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanakimbia kwenye runinga kuwatazama. Pengine baada ya kurudi wazazi waliopokelea namna gani?
Wazazi walikuwa na furaha mno kwa kuwa kuona watoto wao wamefika umbali huu ni furaha na wanajivunia, na waliweza kutupokelea kwa furaha.
Naam.
Walikuja hadi kwenye airport na tulifurahia, pia wao walifurahia.
Naam. Aha.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ushamaliza kidato cha 4, unafanya nini kwa sasa?
Ndio.
Pengine unajiunga na chuo kikuu. Ukijiunga na chuo kikuu, unataka kuangazia bado mambo ya sayansi ama namna gani?
Ndio, napanga kujiunga na chuo kikuu mwezi wa Septemba na ndaendelea kushughulikia mambo na sayansi na pia hisabati, napenda hisabati. Ndio.
Salome, wakati ukimaliza kidato cha 4, pengine ndoto zako za siku zijazo unataka kufanya nini?
Nataka kukuwa lecturer wa hisabati na kemia
Unapenda hisabati sana.
sana.
Na pengine wakati ambapo mlianza mpango kama huu, wakati mlipendekezea Mwalimu Tabichi kwamba mlitaka kuunda kifaa, kwa nini mliangazia tu wale ambao hawana uwezo wa kuona na kusikia? Manake kuna walemavu wengi tu ambao mnaweza unda vitu tofauti. Kwa nini mkawa sana mnataka hili la hawa wasioweza kuona ama kusikia?
Katika shule ya msingi mahali ambapo tulisomea sisi wote, tulikuwa tunafunzwa na mwalimu ambaye hakuwa anaona, na tulitaka kujua mbona akaamua kufunza somo kama la Kiingereza lakini si somo kama la hisabati.
Naam.
Na tulipotembelea katika shule ambayo ya watu ambao wasioona, tuliweza kuona kuwa wanapitia shida nyingi mno, na hivyo tukaamua kuja na kitu ambacho kitasaidia ku associate the whole community.
Naam.
Ndio.
Naam. Esther, Pengine hapa nchini Kenya mmeweza kushiriki katika mashindano yote?
Ndio, mwanzo tulijiunga na mashindano ya Kenya Science and Engineering Fair na tulianzia katika sub-county, tukakuwa nambari ya kwanza, tukaenda county pia vile vile tukakuwa nambari ya kwanza, regional na national tulienda kule Bungoma tukakuwa nambari ya kwanza, alafu wale washindi katika kila category walipata kukutana pale KICC na pia pale tukachaguliwa nambari 1 kwa wale washindi, ndiposa tukapata nafasi, tukachaguliwa tuwakilishe Kenya.
Aha. Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Ndipo sasa mkasafiri kwenda kule Marekani.
Ya, kuwakilisha.
Na Salome, pengine ujumbe kwa wanafunzi wenzako ambao wanahisi kwamba pengine uvumbuzi ni kwa wale ambao wako katika chuo kikuu, wale ambao tayari wamesoma masuala ya sayansi kama haya, ungependa kuambiaje wakati sasa hivi wako katika shule ya upili, shule za msingi, ujumbe kwao?
Ningeweza kuambia kuwa mtu huwa anaanzia pale chini ili unapoendelea unapata nafasi ya kuendeleza uvumbuzi wako. Kwa hivyo kama si ambao tumeanzia hapa katika shule ya upili, hata tunapoenda katika university tutaweza kuendeleza uvumbuzi wetu.
Naam.
Lakini ningependa kuambia kuwa ni bora uanze mapema ili unapoendelea uende ukiendeleza uvumbuzi wako na utakuja kusaidia watu katika dunia.
Uliwahi fikiria kwamba siku moja utaunda kifaa kama hichi?
Sikuwahi fikiria, lakini mwalimu alipotuambia kuwa kuna mashindano ya uvumbuzi, hapo ndipo tuliweza kufikiria jinsi ambayo tunaweza participate na tukaamua kuja na kifaa ambacho kitaweza kusaidia society.
Naam. Aha. Na mwisho tukimalizia malizia, Mwalimu Tabichi alishinda tuzo lake, anawafunza ama aliacha?
Bado ni mwalimu.
Aha.
Ujue alipoanza kazi, alianza ili awe mwalimu, kwa hivyo hataweza kuachana na kazi yake, anaendelea tu na kazi ya ualimu.
Naam.
Ndio.
Na pengine mchango wake katika kuunda hichi kifaa umekuwa upi, Salome?
Amekuwa akitusaidia kwa kuwa kama tungekuwa tunashirikiana na yeye kununua kitu kama Arduino tungeweza, na amekuwa bado akituambia kile ambacho tunafaa kufanya, kwa kuwa yeye kama patron alikuwa anapokea ujumbe kutoka kwa officials wengine ili tuweze kuenda katika sub county, county na hata national level.
Na sielewi manake hichi kifaa ni mmoja wenu alikaa akafikiria kukiunda ama mlikaa nyote mkasema kwamba hawana tatizo la kusikia, hawana tatizo la kuona, tunaweza kuunda kifaa? Ni mmoja wenu ambaye alianza ama alifikiria kuunda hichi kifaa ama mliketi pamoja pengine na kujadiliana?
Ni kama ilikuwa miujiza. Salome anapenda hisabati na pia mimi napenda hisabati.
Hisabati ulipata ngapi mwaka jana katika mtihani wa kitaifa?
Nilikuwa na A.
Ah, okay. Aha.
Ndio.
Hapo pengine hapo tuliachania tu kwa points.
Kwa hivyo tulipata kugundua kile anachokipenda ndicho ninachokipenda, na ni rafiki yangu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kila jambo tulikuwa tunafanya pamoja, na katika kukuja na mradi huu tuliweza kusaidiana. Tunakaa pamoja, tunafikiria tutafanya hivi pamoja na tunasaidiana. Pia manyumbani kwetu ni karibu, tunatembeleana hivyo, tunafanya kila jambo pamoja.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hichi kifaa mngependa kukifanya kuwa bora zaidi, pengine kuanza kukiuza, pengine kukisambaza, ama mngependa pengine kusaidiwa, mambo kama haya, Salome?
Tukiweza pata mtu ambaye ataweza kutusaidia, tunaweza kuja na vile ambavyo tunaweza tengeneza vifaa vingi kama hivi ili viweze kupelekwa katika mashule, kazi yetu isiishie tu hapa.
Naam. Naam.
Na
Kwa hivyo mngependa sana kukiendeleza na kuendeleza na hii kazi, kuwasaidia wasiona, wasioweza kusikia.
Ndio.
ndio.
Na asanteni sana kwa kuweza kujiunga nasi siku ya leo kwenye taarifa za jukwaa la KTN. Mtazamaji huyo hapo Salome Njeri katika upande wangu wa kulia pale mwisho kabisa, kisha yupo Esther Amino. Hawa ni wanafunzi kutoka shule ya Keriko katika kaunti ya Nakuru na ni wavumbuzi. Wanasema kwamba hichi kifaa hapa mbele yangu kinatumika kuwasaidia wale wasio na uwezo wa kuona ama na kusikia vile vile katika kupima urefu wa bidhaa ama vifaa, na hivyo basi wanasema kwamba wakipata msaada, wakipata mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kuwasaidia kuunda vifaa vingi zaidi na vilivyotumia pengine bidhaa ambazo ni za kisasa na za hadhi ya juu kidogo, wataweza kuviunda hivi vifaa na kuvisambaza katika shule mbalimbali kwa watu mbalimbali wasioweza kusikia na hata kuona. Basi ikiwa ni mpango mzima wa kuweza kuona kwamba uvumbuzi katika shule zetu hapa nchini unazidi kuimarika, unazidi kukua, na bila shaka ni changamoto kwa wanafunzi wote kuweza kujihusisha na mambo kama haya. Wakati ni mapema, usisubiri kuingia katika chuo kikuu kusema kwamba Basi unaweza kufanya jambo fulani. Mie naitwa Nicholas Wambua. Zimekuwa ni taarifa za jukwaa la KTN siku ya leo Alhamisi, tukiangazia masuala ya uvumbuzi. Naomba kuondoka na kutakia jioni njema, ila tu kuanzia saa 1 Ali Manzu atakuwa anaingia na taarifa za KTN leo. Kwa hivyo salia hapa ndani ya KTN News.